Baada ya msanii kutoka lebo ya muziki ya WCB RAYVANNY Vanny Boy kuanika picha pamoja na videos mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa na mtoto wa mwigizaji lakini pia mtoto wa mtayarishaji mkongwe wa muziki nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Paula. Paula ni mtoto wa Majani ambaye ni mtayarishaji wa muziki lakini pia ni mtoto wa Kajala ambaye ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Video hizo zimeleta mtafaruku sana mitandaoni kwa sababu ni jambo geni, ni jambo la ghafla tu ambalo limetokea kuona RAYVANNY na Paula wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia, na ukizingatia umri wa Paula bado ni mdogo ya kuingia kwenye mahusiano, lakini bado ni mwanafunzi. So mengi yamekuwa yakiongelewa sana. Sasa mama wa mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Kajala ameweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii na kumwangushia jumba bovu HAMISA MOBETTO na RAYVANNY na kutaka kuwachukulia hatua za kisheria, kwa sababu kwa mujibu wa Kajala anasema kwamba HAMISA MOBETTO alienda kumchukua mtoto, alimuomba kwa mama yake aende atoke naye outing ili waende wakale dina, lakini kilichofuata kumbe ni kwamba HAMISA MOBETTO akishirikiana na RAYVANNY walimlewesha mtoto huyo na kuanza kumrekodi video za ajabu ambazo leo hii ndizo ambazo zimevuja na zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikusomee kile ambacho amekiandika Kajala kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kajala ameandika ujumbe huu hapa: Mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1 2 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachia Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, HAMISA MOBETTO aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndo hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na RAYVANNY kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote. Basi hata muogopeni Mungu, kama Mungu hamumuoni, hamuiogopi serikali na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiri mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudate mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustajabisha, haitoshi mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa, mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na RAYVANNY. Kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana, ana ndoto zake. Leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza chukua huyu mtoto? Kuona video kama hizi zinatambaa mtandaoni, kama akiamua kujinyonga je? Naomba sana msaada serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. Maona? Huo ndio ujumbe ambao ameandika Kajala kupitia kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, ujumbe umeweza kuwagusa watu wengi sana kama wazazi. Nimeona hapa Dina Marios ameandika du speechless. Umeona Dora ameandika be strong auntie, mami baby du sadi. Umeona Official Baba Levo ameandika mahalo fulani hivi, kichwa cha habari ni Kajala aha. Umeona Feti ameandika oh my god. Umeelewa? So imekuwa imeteka hisia za watu wengi sana kwamba kuona tukio kama hili limetokea, kwa sababu kama tukio lilikuwa ni nje ya makubaliano, tunasema kwamba ilikuwa ni unconditional, kwa sababu RAYVANNY na HAMISA MOBETTO ndio ambao wanatuhumiwa hapa kwa kumlewesha mtoto huyu. Umeelewa? Wanatuhumiwa kumlewesha huyu mtoto. So kama walimlewesha moja kwa moja ni makosa, kwa sababu alifanya pasipo kujitambua, kwa sababu mtu akishakuwa amelewa bana, unajua akili zake zinakuwa haziko sawa kama vile mtu ambaye yuko mzima kabisa. So Kajala ameandika ujumbe huo kutokana na videos ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha akiwa mtoto wake Paula akiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la RAYVANNY, wakiwa wana kiss, picha fulani hivi za kimahaba zaidi. Lakini pia tumeona hata RAYVANNY ameweza kutoa wimbo ambao anamuimbia mtoto huyo, ujumbe ambao unaonekana moja kwa moja kabisa unaenda kwa Paula Kajala. So mambo yamefika huku kubaya, na Kajala anachoomba ni kupata msaada wa kisheria kujua namna gani ambavyo serikali inaweza kumsaidia. Lakini pia ametupa lawama nyingi sana kwa Hamisa Mobetto akiwa kama mzazi, kwa sababu yeye ndiye ambaye alienda kwa Kajala na kumuomba mtoto huyo, na Kajala alimwamini kama mama kwamba anaweza kuwa na mtoto huyo akakaa naye vizuri pasipo kumfanyisha vitu vya ajabu. Lakini mwisho wa siku kilichotokea ndicho hicho ambacho Kajala amejaribu kushare nasi hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Wewe unaonaje kuhusu swala hili zima ambalo linatokea? Bado ni drama au ni real kabisa? Kwa sababu ni ujumbe mrefu sana ambao Kajala kauandika, na Paula amedisable account yake. RAYVANNY pia ameweza kufuta ujumbe ambao alikuwa ameuposti, picha ambayo alikuwa ameiposti kwamba Valentine, afu alikuwa amemposti Paula Kajala. So kiukweli kabisa si jambo zuri. Kama limetokea ni la kweli, basi RAYVANNY pamoja na Hamisa wanaweza kuwajibishwa kisheria kwa namna moja ama nyingine, kama kweli alifanya akiwa nje ya, haikuwa katika maamuzi yake, kwa sababu kama mtu alikuwa umemlewesha it means kwamba ulimfanyia akiwa hajaamua yeye kufanya, ila pombe ambazo ziliamua kufanya hivyo, na wewe ndio ambaye umesababisha umemlewesha pombe. So bado Majani hajatoa kauli yake kwa kile ambacho kimetokea mpaka sasa hivi. Pengine baba mtoto huyo ataibuka pia na yeye ataweza kuzungumza jambo, kwa sababu kama mzazi lazima ikuume mtoto wako kuanza kuingia kwenye platforms kama hivi afu anachafuliwa. Bora angekuwa anaingia katika matendo mazuri, lakini matendo mabaya. Na Paula anajiandaa kuingia form 5, itakuwaje huko mazingira yake ya shuleni, atakuwa anaishi vipi na wenzake? Lakini pia tukizungumzia hata ndoto zake za huko baadaye, kama ambavyo Mange Kimambi amesema kwamba ni ngumu sana kwa familia za Kiafrika mwanaume kuoa mwanamke aliyekuwa na skendo nyingi sana, inamchafua. So future ya Paula inaweza kuchafuka. Na hata kwa upande wa Mange Kimambi alimtupia lawama sana Kajala kwa kusema kwamba ameshindwa kuwa mama bora na kumruhusu mwanae kufanya mambo hayo. Kumbe mwisho wa siku haya mambo yalitokea wakati Paula mwenyewe hakuamua, bali zilikuwa ni pombe, na Hamisa Mobetto ndiye ambaye ametwika huu mzigo wote hapa. Unaweza ka drop comment yako hapa pia kutokana na hiki ambacho kimetokea. Nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao wao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza kutucheka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata update zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.